Uliwahi kufika huku?
Hapana.
Ulikuwa unasikia tu kwamba yule mtu uliyekuwa umemkodishia vyombo
Ndiyo baba.
anaitwa Channel, na ulikuwa unanijua tu naitwa Channel.
Ndiyo mtumishi.
Vio vimeendelea kuwa vikubwa tu, vio vimeendelea kuwa vikubwa. Nilifika kwako nikiwa na gari ya aina gani? Gari ya aina gani?
Ilikuwa ni Suzuki zile kadogo, ile Suzuki ndogo Samurai kitu kama hicho.
Jina yake Maruti.
Maruti ndio mtumishi wa Mungu.
Wangapi wanaijua? Iko hapo, nimeipaki. Nimeipaki, nimesema hiyo haiuzwi. Ndio, ulinikodishia vyombo wakati ulikuwa unanikodishia sijui hata kwa shilingi ngapi.
Mtumishi wa Mungu, wakati nakupa vyombo ulinitamkia mambo zaidi ya miaka 20, watumishi wa Mungu, nikiwa kwenye nyumba ya kupanga, nilikuwa na mtoto mmoja, lakini baada ya kukodishia vyombo ilikuwa 30,000 tu, na tukawa tunafanyia ibada nyumbani kwako sebuleni.
Amenitoa mbali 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 sana Amenitoa mbali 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 sana Ndio. Kwa hiyo ulifika sebuleni pale.
Nilifika tulifanya ibada sebuleni.
Sebuleni, wewe ndio fundi mitambo.
Ndiyo mtumishi wa Mungu.
Kuna jamaa anashangaa, namuona kuna jamaa anashangaa, hivi ni kweli?
Ni kweli, naomba waamini.
Ukawa una seti mitambo pale.
Ndiyo mtumishi, nilikuwa na spika mbili tu, tukafanya ibada sebuleni, ukaniambia Mungu atakuinua kwa sababu hujanipa mimi vyombo, umempa Mungu.
Nasema na wewe, Mungu atakuinua kwa sababu hujaja kuniangalia mimi, umekuja kumwangalia Yesu. Ndio.
Mtumishi wa Mungu, baada ya kuchukua vyombo kipindi hicho, nilikuwa naishi nyumba ya kupanga, mimi pamoja na mke wangu tukapata nyumba ya kuishi. Zaidi sana Mungu akatupa na nyumba zingine. Kwa hiyo
Nasema ukitii utakula mema. Ukitii utakula mema. Sasa ulivyokuwa unasikia sasa, baada ya ulivyonikodishia na mimi nikapata pooling kidogo, nikanunua na spika mbili za kwangu, nikawa sasa nafanya mwenyewe.
Ndio mtumishi wa Mungu,
Ukawa unasikia habari zangu sasa.
nikawa nasikia habari zako, lakini nikasema ipo siku tu nitaenda. Lakini ulinitamkia maneno ambayo sitaka niyasahau zaidi ya miaka 20. Ulisema haujanipa mimi, umempa Mungu. Sitaka nisahau.
Unavyotoa sadaka hapa haujanipa mimi. Mimi nakuwa mwakilishi tu wa kupokea kwa ajili ya Mungu. Ndio.
Mtumishi wa Mungu, haitoshi, mimi pamoja na mke wangu tulipata mapacha.
Mungu wa kweli, Yesu wa kweli, Yesu wa kweli. Haleluya. Ndugu simama, ndugu simama, ndugu simama. Chomi, kuna vichomi vinakusumbua, vichomi. Bwana anakuponya moja kwa moja. Miaka mingi vichomi vinakusumbua. Na kuna vitu vimeblock maisha yako. Weka mikono yako juu.
Weka hewani, ndio kule nitapata network. Kuna vitu vimeblock maisha yako. Kila unachofanya una fail. Kila unachofanya una fail. Una fail. Yaani kama utapata ni asilimia ndogo. Bwana anafungua leo. Mama yuko wapi? Mama yuko nyumbani. Kuna vitu ambavyo kwake vimefunga. Vimefunga. Kuna mambo yamefungwa nyumbani, yani kwake. Bwana anafungua. Hasa eneo hili, eneo la kichwa, eneo la kichwa. Anachelewa kuelewa, anachelewa kufahamu unachokifanya. Ni kweli sio kweli? Hapa Bwana anaenda kumfungua, na kuanzia leo kuna nyumba mnaijenga iko hapa. Nyumba mnaijenga iko eneo la madirisha. Ni nini hicho mnajenga? Nataka nikuambie simenti itatoka wapi, hutauliza. Mafundi watatoka wapi, hutauliza. Japo kuna mambo mengi yamefuata, yamefuata, yamefuata mpaka uko ndani ya madeni. Kuna mambo yamefuata, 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 umeingia, yani uko mahali ambapo ni kama umekata tamaa. Bwana anakudaka kwenye mserereko. Anakudaka. Nasema anakudaka. Mahali umepewa lifti, Bwana anakudaka. Anakudaka alafu anakusimamisha. Wale waliokuwa wanakupelekea moto hawatakupelekea moto tena. Hivyo vichomi vimedumu muda mrefu sana, vichomi. Wakati naingia hapa, niwe mtu wa kwanza kukuona. Nikakuona, Bwana akaniambia na vichomi vinakwenda kama mishale. Ni kweli sio kweli? Ni kweli sio kweli? Na kuna mtu mwingine hapa anasumbuliwa na kichomi, vichomi. Huyu anachomwa kwenye kizazi. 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 Kuna mtu kizazi kinapiga alarm. Yaani ameshaenda hospitali. In fact ameambiwa kwamba anatakiwa kufanyiwa operation, CT scan, sijui nini. Ana taarifa nyingi. Hiyo taarifa nimeiblock. Kuna mhusika yuko hapa wa kizazi kinamsumbua. Si kwamba hana watoto, anao. Kizazi kinamsumbua, maumivu. Maumivu. Asa akiingia, akikaribia kwenda kwenye siku zake. Na akimaliza mambo yanakuwa si mambo. Kuanzia leo na stabilize siku zako. Na hivyo hivyo mama anapona kule kule nyumbani. Kizazi kinamsumbua. Maumivu mpaka kwenye mgongo, mpaka kwenye kiuno. Kuanzia sasa kimeachia. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Be healed in Jesus name. Be healed kuanzia sasa. Hakuna pressure, hakuna high pressure wala low pressure, haitakuwepo tena. Nime cancel. Nime cancel. Hallelujah. Tukiondoka hapa sio yule aliyeingia, ni mwingine.
Mtumishi wa Mungu,
Ndio.
haikutosha, maneno yako yalikuwa baraka kwenye familia yangu. Mimi wakati tunaonana nilikuwa na elimu ya sekondari.
Umesikia hiyo? Kwa hiyo kila kitu kinafumuka. Wewe hata kama wewe ni mdada wa ndani ya nyumba, ukitaka kusoma unasoma tu.
Mtumishi wa Mungu, maneno yako yamenifanya sasa hivi ninavyozungumza, kwa utukufu wa Mungu nina masters ya linguistics.
Piga kelele. Hey. Mikono ya Yesu.
Mikono ya Yesu, sauti ya Yesu, ushindi kwa Yesu, Yesu mkubwa, Yesu munene. Haleluya. Ngoja nikwambie, chochote unachotaka kuelekea kwenye ushindi wako inawezekana. Yesu akikwambia hebu soma hapa, soma. Acha lawama za kusema mimi sijasoma, mimi. Hata kama wewe ni mfanyakazi wa kwenye ng'ombe, una uwezo wa kusoma hata kwenye simu. Ndio.
Haikuishia hapo, lakini pia mke wangu alijiendeleza na masomo, naye alipandishwa cheo kazini kwao, akawa ni mratibu wa wilaya nzima ya Meru.
Cheo kingine, oh, level nyingine, darasa lingine, upande mwingine, nyumba nyingine hiyo. Oh, Yesu mkubwa, kiwanda kingine, kiwanda kingine, watoto wengine, wajukuu mkubwa. Haleluya. Kwa hiyo sasa hata hapa tulipo ni Arumeru wapi? Arumeru ipi? Magharibi, kusini ni ya wapi? Magharibi. Ni mpaka huko. Arumeru ni katibu
Mratibu wa wilaya ya Arumeru yote.
mpaka hapa. Pole pole tuko na serikali. Pole pole. Kumbe unajikuta unamheshimiwa kwenye madhabahu.
Maisha ya Yesu kanisa, maisha ya Yesu mtumishi.
Amen.
Na kila sababu ya kumshukuru Mungu, nimekuja ili niseme tu ukweli. Mtumishi, Mungu anisamehe. Juzi imepita kama wiki 2, kweli nilikuwa nimeibia Mungu fungu la kumi.
Watu wengine hawapigi makofi kwa sababu ni sijui ni mazoea kuiba fungu la kumi, sijajua ni mazoea. Sikiliza, Alhamisi nilihubiri, usifanye mazoea na ibada. Usifanye mazoea na maombi yako. Kama unaongea, uwe busy. Uliona wale watu wametoa mfano hapo, namna ya kuwa busy na kitu unachokifanya. Mungu anataka umuone face to, anajibu. Anafanya nini? Anajibu. Ehe, twende.
Nilikuwa nimepata hela kwenye makundi moja ili niwasindikize kwenye mambo ya mradi. Sasa ilikuwa nikate moja kwa moja hela ya fungu la kumi. Mimi nimefanya ujanja, nimeenda kwanza kutengeneza leseni yangu kubwa. Nimeenda kutengeneza, kuja kurudi, kazi nyingine ilikuwepo. Mama na watoto wanaambia wapi fungu la kumi, nilisema nitatoa. Ilikuwa niende safari nyingine Alhamisi. Alhamisi jina imekuja ya watu wengine, ya kwangu haijatoka. Watoto na mama wanasema umeona jinsi umefanya hapa, kitakula kwako. Ndio kwa hiyo nimesema bora.
Wale ni watumishi wako kwenye hiyo nyumba, bora wanakuambia. Wengine wanapiga, hakuna mtu anayewaambia. Na wengine hawataki kuambiwa mpaka wanamalizika. Bora mtu anakuambia umekosea, tuonyane. Biblia inasema katika Waibrania 10, tuonyane, turejezane. Lazima uonywe.
Na wewe umuonye mwenzako, hakuna aliyekamilika. Ehe.
Nimesema basi nitaenda kuitoa. Kama nilikuwa nimekubali kwa ukweli, siku ya Ijumaa nimepata tena lingine, nimesema naenda kutoa hiyo fungu la kumi nilikuwa nimeiba, na hii ya Ijumaa na ya mke yangu na mtoto, yote naitoa leo hapo kwa hapo, kama nilikuja leo. Mungu anisaidie.
Bora umejirekebisha mwenyewe sasa. Haleluya. Karibu bibi.
Maisha ya Yesu kanisa, maisha ya Yesu mtumishi mwema.
Amina bibi.
Kwa kiasi aliponisaidia, nilipoanza Jumapili nilitoa fungu la kumi, nikachukua ile bahasha kwa imani, na Mungu wa mbinguni amenisaidia. Nimepata kitu cha kuweka kwenye ile bahasha. Namshukuru Mungu wa mbingu na nchi.
Haleluya. Asante sana bibi.
Maisha ya Yesu mtumishi, maisha ya Yesu kanisa.
Amen. Amen.
Mtumishi, nilikupigia simu wiki 3 zilizopita nikakwambia kwamba nina mdogo wangu ambaye yuko Serengeti anaumwa mguu. Huo mguu alikuwa amechomwa na mwiba wa mkonge. Sasa ukawa umeshindikana, akapelekwa kila mahali, mguu ukashindikana kabisa, akalazwa hospitali mpaka wakashindwa, wakamtoa. Yaani mimi aliponipigia simu nikahisi kabisa huyu sio wa kupona, kwa sababu alishakuwa hana sauti tena, anaongelea tumboni. Nikamwambia sasa, mimi nakutumia namba, umpigie mtumishi, atakusaidia mtumishi wangu. Akasema sawa. Sasa akawa anasuasua, mara hamna mtoto wa kutuma vocha, mara hamna nini. Mimi nikaona kama ananiwekea usiku, nikaamua
Hey, kiona mtu anakuletea blanketi, unatoa hiyo blanketi, alafu anakuletea usiku na afya ni ya kwake, hela ni yake, mwili ni wake, alafu analeta usiku. Halo? Ehe. Ukawasha taa ikawa mchana.
nikapiga simu kwako, nikakueleza, nikamwambia mtumishi, mdogo wangu anaumwa sana, amechomwa na mwiba wa mkonge, lakini mguu umeshakuwa mweusi, haufai, yaani
Nakumbuka hiyo kesi ya mguu kuwa mweusi.
mpaka kwenye paja umevimba wote yani. Sasa kilichokuja kutokea tena ni pressure, akashikwa na pressure ikawa 250 kama sikosei. Kwa kweli nikaona hapa amebakiza madakika tu ya kufa, sio kwamba atapona tena. Basi nikampigia mtumishi akamwombea. Sasa mimi kitu ninachotaka kuwashangaza ni kwamba nimemtumia mimi mtumishi, nimemwomba aombe kwa ajili ya yule. Hiki kitu mimi mtumishi, mimi bado kinanipaga shida sana, kwa sababu mimi ndo niliyekuomba mtumishi, mdogo wangu anaumwa, ukaomba. Yani kwa mtu wa kawaida hawezi akajua kwamba umeomba nini, anaona tu umeomba hewa, umeombea hewani. Lakini mimi ambaye nafahamu niko kwenye hii madhabahu, nimejua kabisa huu moto unaenda mpaka kwa.
Sema neno. Sema neno. Sema nyumbani kwetu kutapona. Nilikozaliwa kutapona. Watoto wangu walioko sehemu mbalimbali watapona. Nisaidie emeni ya nguvu, nisaidie.
Basi nikawa mimi sasa kazi yangu ni kuwasiliana naye. Sasa wakaja wakataka kumuingizia upepo, kitu kilichoshindikana kwa daktari, wanataka kupeleka kwa mganga. Nikamwambia ukifanya mchezo, ukiingiza nguvu zingine zozote zile, nikamwambia usiguse hata dawa ya kienyeji. Hizi nguvu za mtumishi aliyokuombea zinatosha kabisa, kwa sababu Mungu anakutumia vibaya sana. Basi na kweli akaamini, kwa sababu walikuwa wanashindana, kuna watu wa Mungu na kuna watu wa upande mwingine.
Hata wewe kuna watu wanashindana na maisha yako. Kuna watu wanashindana huku, wanashindana huku, kukutoa kwenye line. Bwana anakwenda kuwashinda. Bwana anakwenda kuwashinda. Watapigana nawe lakini hawatashinda.
Basi nikaendelea kuwasiliana naye,
Amen.
Maisha ya Yesu waumini.
Amen.
Namshukuru Mungu na nimesoma mara nyingine hapa madhabahuni ile ahadi yangu ambayo ilikuwa nimeitoa madhabahuni. Nakumbuka nilikuwa na familia yangu, lakini leo niko mwenyewe na pia Mungu amejibu mara mbili.
Ndio. Haleluya.
Mtumishi yule mtoto nilikuwa naongea naye kuhusu mambo ya shule, Mungu amemsaidia, ameshachaguliwa kuwa mwalimu yuko Mbeya Mpuguso. Hapo hapo baada ya mtoto kwenda shule, na Mungu amesaidia, nimeshapaua ile nyumba ile bati niliyokuahidi, nafanya kama ya kwako mpaka gredi 28 na nimeshamaliza kupaua na kila kitu nimemaliza.
Hapa hapa Kisongo.
Hapa hapa Kisongo wani ndio mtumishi wa Mungu.
Kwa hiyo unajenga hapa hapa. Sio mapicha picha.
Yesu kanisa, maisha ya Yesu mtumishi.
Amen.
Kipekee niko hapa kumshukuru Mungu.
Wangapi walikuwepo Jumapili? Hii uliiona live au kuiona? Ilikuwa na miguu haina. Alikuwa kiwete. Sasa ndiye huyo. Ehe.
Namshukuru Mungu ameniponya kama sio amenifufua, kwa sababu katika hali ya kukata tamaa, kwa sababu nilikuwa siwezi kutembea, madaktari walisema mengi. Kuna dokta aliniambia kwa sababu hii hali inajirudia itakuwa ni paralyze, mwingine akaniambia itakuwa ni kansa ya mifupa. Lakini namshukuru Mungu, Jumapili nilivyokuja sio nilivyo sasa hivi.
Kwa Yesu madogo Kwa Yesu madogo Kwa Mungu madogo Yesu munene. Yesu munene. Oh, Yesu munene. Hallelujah.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu ameniponya, kuwa sikutegemea kama nitarejea katika hali ya kawaida, lakini namshukuru Mungu, namshukuru sana mtumishi.
Maisha Yesu mtumishi.
Amen.
Maisha Yesu waumini.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa kunifahamisha hii madhabahu. Pili, napenda kumshukuru mtumishi pamoja na mama. Kingine, napenda kumshukuru mtumishi. Kuna siku nilikuwa nakuja kufanya usafi, akaniambia kijana wako kuna mahali anapitia. Nikamwambia ni kweli. Akaniambia atakuja kukuletea mwali mzuri ambaye atakuwa anakupenda sana. Namshukuru Mungu sasa hivi ameshaoa. Kingine napenda kumshukuru Mungu, yule aliyetoa unabii ambaye ni kakaangu wa mama mkubwa.
Yupi?
Yule aliyetoa unabii ambaye kakaangu wa mama
Ngoja kidogo maana unanichanganya. Unanichanganya. Ni mtoto ni kaka yako huyu.
mtoto wa mamangu mkubwa. Ndio.
Ehe.
Alikuwa jana nilimwambia alikuwa anapitia mahali pagumu sana. Akaniambia dada nifanyaje? Nikamwambia pambana uhakikishe umefika Arusha. Jana alikuwa
Kutoka Bukoba,
kutoka Singida.
Singida.
Anafanya kazi Singida.
Ndio.
Jana akapanda gari la kutoka Bukoba saa 5, saa 12 jioni Singida. Amefika kwangu saa 5. Nikamwambia twende, najua ukishafika kwenye ile madhabahu hamna linaloshindikana.
Ah, huyu Yesu na nimeingia nimeanza naye. Simjui. Ehe.
Kwa hiyo nashukuru Mungu pale alipokuwa anapitia, palipokuwa pagumu, nikawa namwambia kazana ufike Arusha. Nashukuru Mungu najua imeisha.
Mambo ni ngoja kidogo, mambo niliyomwambia alikuwa amekuambia mambo niliyomwambia.
Mengine kidogo alikuwa ameniambia, lakini mengine alikuwa hajaniambia.
Kwa hiyo nilikuwa nikiingia ndani nasema he, naingia ndani nasema he.
Na ukinipa unabii mimi nilikuwa nalia sana.
Baba yameisha. Amen.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa mambo mawili. La kwanza, Jumapili nilitoa sadaka kwenye bahasha. Jumanne nikakutana na mtu akanirudishia ile hela mara mbili.
Kila kitu double double. Kila kitu double double. Ukifanya ndani ya nyumba ya Mungu kwa imani, unapokea double. Wangapi wanajua Yesu analipa? Wangapi wanajua Yesu analipa? Mwambie mwenzako changamka leo usije ukaachwa na basi.
Jambo la pili, namshukuru Mungu pia kwa ajili ya mume wangu, kwa sababu tangu COVID ilivyoingia walikaa kama miezi 2 wakawa wamesimamishiwa mshahara.
Najua kiko kitu ambacho mtu amepata. Madhabahu sio ya kawaida. Inalipa, hata mimi najua inalipa. Aha.
Kwa hiyo mtumishi, majukumu yote
Ulikuwa ni wewe ndani ya nyumba na ukulalamika,
hapana,
ukawa unanunua kila kitu.
nilimsaidia tu kwa sababu najua mchango wake. Kwa hiyo mtumishi, kulikuwa kuna madeni makubwa, lakini Mungu alinipa pesa mpaka akawa ananiuliza, ananiambia vipi kule tunabeba shilingi ngapi? Nikamwambia nimeshamaliza, ilikuwa zaidi ya milioni 7.
Milioni 7. Mungu mkubwa, Mungu mkubwa.
Lakini namshukuru Mungu amerudi kazini, anafanya kazi. Kwa hiyo mtumishi, namshukuru Mungu, sasa hivi nakula mema ya nchi.
Leo ni siku ya shuhuda. Twende.
Maisha Yesu mtumishi.
Amen.
Maisha Yesu.
Amen.
Mahali hapa kumshukuru Mungu kwa mambo makuu ambayo ametenda kwenye maisha yangu. Na ninathubutu nisema yuko Mungu mahali hapa. Nilikuja hapa nikiwa sina pa kuishi, lakini nilikuja hapa na mdogo wangu ambaye alikuwa haijawahi kufikiriwa itakuwaje kwenye maisha yake, lakini leo ninamtukuza Mungu. Ni miaka 2 sasa Mungu alinisaidia kupitia nguvu ya madhabahu hii kutoka sifuri mpaka kumjengea kuwa na maisha. Ndo wa kiume aliachwa akiwa na miaka 8, lakini Mungu alimsaidia akaishika. Nakumbuka wakati nafikia mwisho, siku moja Alhamisi tumetoka ibadani, mtumishi akasema safari hii watakukoma. Wakati mtumishi anasema safari hii watakukoma, mimi nafikiria itakuwaje ifike pale mahali nataka, lakini kwa Mungu yote yanawezekana, na nimeuona mkono wa Mungu. Jina la Bwana.
Haleluya.